Ni matumaini yangu ubuheri wa afya, mtazamaji wa YouTube channel. Karibu sana kama ni mara yako ya kwanza unapita hapa, na kukumbusha kusubscribe, then unabonyeza alama kengele, na tunakuwa tunatisha kwa pamoja katika sehemu ya mjumuiko wa taarifa mbalimbali za burudani ambazo tunakuwa tunaziwasilisha kupitia hapa kwenye YouTube channel yetu. Mara kadhaa tumekuwa tunasikia taarifa za kurudiana kwa star wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul Diamond Platnumz pamoja na Wema Abraham Sepetu as a favorite Bongo movie actor kutokea Bongo Land. Hawa ni watu ambao wanatajwa kuwa na best couple katika kipindi ambacho walipokuwa kwenye mahusiano, kwa kutizama uhalisia wa namna ambavyo returning ya mashabiki wao walivyokuwa wanatamani kuona hao wawili wakiwa wameendelea kwa pamoja katika masuala ya misingi ya mahusiano, otherwise hata kama ikifikia hatua ya ndoa. Sasa leo tunajadili kuhusiana na swala la kuachana kisha kurudiana kwa watu ambao wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi. Diamond pamoja na Wema Sepetu tayari walishakuwa kwenye mahusiano hao watu wawili. So tunatizama pengine faida ambazo watu wanaweza kukumbana nazo kwa maana ya Wema pamoja na Diamond wanaoishi kwenye aina ya uhusiano huu. Sasa leo tunaangalia sehemu ya kile ambacho kinaonekana, na hizi ni faida za aina ya uhusiano wa kimapenzi, na hizi ni faida pengine ambazo Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu wanaweza wakaziachieve kama ikitokea time ya wao kuweza kurejeana kwenye masuala ya mapenzi na wakaendeleza gurudumu lao la kumaintain timu Wema Sepetu pamoja na timu Mondi kwa maana ya timu Diamond Platnumz. The best thing ever kwa watu huwa ni supporting power kutokea kwa fans wakiwa kwenye mahusiano, do waga zinakuwaga kubwa sana. Sasa narudia kusisitiza kwamba japokuwa wengi wanaona kama ni jambo la ajabu kurudiana na mtu uliokuwa naye unampenda, ni jambo la kawaida kabisa na watu wengi wanafanya hivyo duniani kote, na ndio maana trending story sasa hivi kibongobongo ni kurudiana kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Though Wema aliwahi kuandika kwenye Instagram account yake akasema tusubiri muda ukifika atatangaza rasmi kuhusiana na kurejeana kwake yeye pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Takwimu zinaonyesha kwamba wapenzi waliowahi katika kukaa kwenye kipindi au kupitia kipindi cha kutengana kisha wakarudiana tena huwa wana nafasi kubwa sana ya kudumu kwenye uhusiano wao kwa kipindi kirefu zaidi. Kwa hiyo utabiri unaonyesha kama Diamond pamoja na Wema wakirudiana huenda wakadumu zaidi kwenye mahusiano kutokana na namna ambavyo takwimu zinaonyesha katika eneo hilo. So naomba nikupe tip za faida pengine za kuachana na kurudiana kwa Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Faida ya kwanza kwa mastaa hawa ni tayari wanajuana, si ndio? Mara nyingi unapoanzisha uhusiano mpya unaweza kudhani kwamba unampenda sana mtu uliye naye kwa sababu bado humfahamu kwa kina, lakini ukishamjua kwa undani, hasa tabia zake, yale mapenzi uliyokuwa nayo yanaonekana kama kuisha haraka hivi kwa sababu ya upungufu utakaobaini kutoka kwa yule mtu ambaye ulikuwa unampenda. Unaporudiana na mwenza wako huanza upya, kwa sababu kama ni kumjua tayari unamjua na yeye tayari anakujua, so unaelewa udhaifu na uimara wake, hali kadhalika na yeye pia anakujua. Kwa hiyo mkiamua kuwa serious kwenye sehemu ya kile ambacho mnakihitajia kwa maana ya masuala ya mahusiano ya mapenzi mapya baada ya ninyi kuweza kurejeana, na hapa nawazungumzia Wema pamoja na Diamond Platnumz. Of course kazi inaweza ikawa ni nyepesi zaidi kuliko kuanza upya na mtu mwingine. Tumeshuhudia Wema alipokwenda kule jamaa Burundi, kafikia hadi hatua wakalinkisha video chafu ambazo zikaonekana kuweza kutengeneza haiba kitofauti sana kwenye mitandao kutoka kwa Wema Sepetu, Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch. At the end of the time tumeona pia, na hii ndio faida kubwa zaidi ambayo itawaunganisha Wema pamoja na Diamond Platnumz kama wakifikia hatua wao kuweza kurejeana. Faida ya pili, of course wameshakomaa kihisia hawa Wema na Diamond tayari wameshakomaa kihisia. Unajua uamuzi wa kumrudia mtu aliyewahi kukuumiza huwa unahitaji ujasiri mkubwa sana, na pengine ukiona umeweza kumsamehe na moyo wako bado unamhitaji, hiyo ni ishara ya ukomavu wa kihisia. Sasa kama mkirudiana pamoja inakuwa inatoa faida kubwa sana kwa upande wenu, na ndio maana naitizama hii kwa maana ya kukomaa kwa kihisia kwa Diamond pamoja na Wema Sepetu. Wote wameshapitia breakup ya mapenzi baada ya wao kuweza kuachana, si ndio? Sasa hakuna tena jambo linaloweza kuwasumbua kwa sababu wameshapitia milima na mabonde yote kwenye mahusiano yao. Na kuna msemo mmoja maarufu kwamba Huwezi kuona umuhimu wa kitu mpaka utakapokipoteza, si ndio? Muda ambao mmeachana, kila mtu hupitia kipindi kigumu kihisia, na ndicho ambacho Wema pamoja na Diamond kinaonekana kuweza kuingia kule. Sasa huu ndio muda ambao unaweza kupima pia kati ya mazuri na mabaya ya Diamond pamoja na Wema Sepetu. Yapi yalikuwa mengi ukiyaona au ukiona moyo wako pengine bado unamhitaji hata kama yapo aliyokukosea, tafsiri yake ni kwamba umeona umuhimu wake, na utakapopata nafasi ya kurudiana naye utakuwa makini zaidi usimpoteze tena. Ndicho ambacho nakiona kwa Diamond akihitaji kurejeana na Wema Sepetu, maana yake hataki kumpoteza Wema, kwa sababu Wema ana play role kubwa sana kuweza kumtengenezea ile fan base kubwa as kwa ajili ya kuendelea kumsupport kwenye kazi yake ya muziki na maisha yake mengine ya kawaida. The same pia kwa Wema, ile Team Mondi ama fan base ambayo ako nayo Diamond Platnumz hatohitaji tena kuweza kuipoteza kwa sababu tu watakuwa wamesharudiana na watakuwa makini zaidi kwa ajili ya kuweza wasipotezane kutokana na faida ambazo wao wenyewe wako nazo kwenye mahusiano yao. So faida nyingine, hisia zao zinaonekana kama zimetulia hivi, yani Diamond pamoja na Wema Sepetu. Of course inapotokea unakorofishana au ilipotokea wanakorofishana mara kwa mara na mwenza wako na mpenzi wako, zile hisia tamu za mapenzi kati yenu zinaonekana kama kupotea hivi kabisa, na matokeo yake mnaishi kwanza kuishi kimazoea. Lakini inapotokea mmetengana na kila mmoja akaendelea na maisha yake, kwa mfano Diamond pamoja na Wema, hisia hutulia na kuanza kurudi upya, si ndio? Ndio maana ukaona Diamond alimention Wema kama mwanamke wa nguvu zaidi katika maisha yake. Wema alimention Diamond kwa tukio ambalo alikuwa limefanya la kuwalipia kodi watu 500 za nyumba, licha ya maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa, na hakufikiria kwamba ni namna gani ambavyo yeye anaweza akaonekana kwenye jamii. Mwisho wa siku zile ni hisia, si ndio, zake ambazo zimetulia kwa Diamond Platnumz, na ikafikia time akaona the best way ni kuweza kwenda kuzitoa kwa jamii ili waweze kufahamu uhalisia wa maisha ambayo yanayapitia. So ikifikia hatua ya hawa watu kurudiana, kila mmoja anakuwa mpya kihisia, hivyo wanakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kudumu kwenye mapenzi yao, na wakafikia hatua hata kama ya kufunga ndoa na maisha mengine yakawa yanaendelea, kwa sababu kama watoto tayari Diamond aishawapata, si ndio eh? Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kuendelea kuenjoy mapenzi na pengine kupambana kusubiri pengine faida ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, kama inaweza ikafikia hatua pia Wema akabahatika kuweza kupata mtoto na maisha mengine yakawa yanaendelea. Faida nyingine nafikiri hakuna cha kuwayumbisha tena Wema pamoja na Diamond Platnumz. Wahenga wanasema nahodha mzuri wa meli hupimwa wakati bahari inakuwa imechafuka. Ikiwa mmeshapitia kwenye machafuko makubwa yaliyosababisha pengine mpaka mkaachana, wakati mwingine kwa vurugu kubwa, ni dhahiri kwamba kila mmoja anakuwa ameshapata uzoefu. The same applied kwa Wema pamoja na Diamond Platnumz. Hata ikitokea hawa wamerudiana na wakakorofishana tena, hakuna atakayekuwa tayari kuona anarudia kule ambako alikotoka. Hivyo watamaliza vizuri tofauti zao ili waweze kutengeneza misingi ya kuendelea kuishi kwenye mapenzi ambayo waliyapoteza na apparent wakaweza wakarejesha, na maisha mengine yakawa kama yanaendelea kwa kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Though hizi ni faida za Diamond pamoja na Wema Sepetu kuweza kurejeana kwenye mapenzi yao, si ndio eh? Na ukijaribu kutizama katika eneo moja ama jingine, zinaweza zikawa ni faida moja za kizazi kabisa ambazo zinaakisi hata maisha yako wewe ya uhalisia ambayo umeshawahi kupitia mahusiano na ukawa unaongea ukweli zaidi kwenye kiwango kikubwa zaidi kati ya faida hizi ambazo Wema pamoja na Diamond Platnumz watazipata au zinaonekana ni dhahiri shahiri ziko wazi even time wakifikia time ya kuweza wao kurudiana kimapenzi.
Well, nikiwa kama balozi wa Angels Hair, I would recommend this hair to all the beautiful ladies out there. Please try it on. It is really nice, very, very light.
Bila shaka unawajua watu ambao walikuwa wakiishi pamoja kimapenzi, iwe ni ndoa, uchumba au uhusiano wa kawaida ambao wamewahi kutengana na baadaye wakarudiana, iwe ni mara moja au zaidi.
Nyepesi, haina mambo mengi, you rock it, and this is how it makes you look. I mean, you cannot totally look entirely like me, but at least you're gonna look good.
Inawezekana hata wewe pia ukawa ni miongoni mwa watu wa aina hiyo, kwamba uliwahi kutengana na umpendaye, lakini baadaye ukajikuta unarudiana naye na kuanzisha pengine uhusiano wenu mpya, si ndio eh?
So please, get it now. Yay. Yay, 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 yay. Mwah, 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 mwah.
Sasa of course kuna madhara gani sasa kwa Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu ambayo inaweza katokea kwa sababu wao wanaonekana kuweza kurudiana?
Kisses in all the right places, guys. No, I'm so feeling myself today.
Ukiona watu wanaishi kwenye aina pengine ya mahusiano mapenzi ya namna ile, unawachukuliaje?
I don't know. Maybe it's just this hair. Or maybe it's just me. But anyways, love you.
Kwa sababu wao tayari walikuwa wameshaachana na sasa hivi stories ni wao kuhusiana na kurudiana, na stories za ndani zinasema kwamba kinachosubiria sasa hivi ni kutangaza tu kwa siku, yani ile kick ya corona inasubiriwa iishe ili Watu waweze kutengeneza mazingira yao ili waweze kuiamsha tena Bongo Dar es Salaam, michakato mingine iweze kuendelea.
This is hair. So I'm so sure y'all are gonna look so pretty. So please get your hair.
Sasa asilimia kubwa ya watu wa namna hii of course wamewahi kupitia kipindi kigumu cha kutengana na kurudiana, na nikikwambia sasa yapo of course madhara yanayowakumba watu wa namna hii wanaoishi kwenye aina hii ya uhusiano. Kwa mfano, inapotokea mmeachana na kila mmoja akaanzisha ukurasa wake mwingine wa mapenzi, lazima atakutana na mazingira tofauti kabisa na yale mliozoea kuishi pamoja. Endapo atakutana na mtu mwingine ambaye amekuzidi vitu vingi, hata ikitokea wakaachana na akarudi kwako, hawezi kukupenda kwa kiwango kile kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu tayari kuna vitu vipya vimeingia ndani ya kichwa chake, na huo utakuwa ufa mwingine ambao pengine hapo baadaye utasababisha pia muachane tena. Yaani kwa mfano Diamond alipoachana na Wema Sepetu, Wema akaenda akakutana na mwana kule ambaye yani kama show anakamia vizuri nini zile, unajua. Sasa ikifikia time ya huo ufa, jamaa akawa anamuofa vitu vingi sana. The time being Wema anafikia hatua ya kuja kuclick na Diamond kurudiana, of course magepe yanakuwa ni mengi sana. Jamaa akija akishtua tu anarudi kule, kwa sababu anajua kuna vitu ambavyo alikuwa anavipata vingi zaidi. Na upo ushahidi pia wapenzi ambao baada ya kutengana na watu waliokuwa wanawapenda mwanzo, walikutana na watu wengine wenye uwezo wa kuwaridhisha na kuwafurahisha faragha kuliko ilivyokuwa kwenye uhusiano uliovunjika. Na inapotokea ukirudiana na mpenzi wa aina hii ambaye tayari amesha uona ulimwengu mwingine wa kuridhisha kimapenzi ambao kwako hakuwahi kuona kamwe, hawezi kutulia na wewe, na hapo anapaswa kuweza kuhesabu maumivu zaidi na zaidi. Sasa jambo jingine katika dunia iliyochafuka kama hii tunaoishi, ni hatari kurudiana na mwenzako kwa sababu hujui baada ya kutengana na wewe alikuwa akitoka na nani, na ni rahisi pia kukuletea maradhi ya zinaa au ukimwi, hasa kama alikuwa anatoka na watu wasio sahihi. Pengine wanapaswa kuwa makini katika hili ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri. Lakini sometimes pia kuna issue ya kulipizana visasi, unajua Diamond pamoja na Wema, of course inaweza kuwa ni tatizo lingine linaloweza kuwakumba watu kama hawa kwenye uhusiano wa namna hii. Inawezekana miongoni mwao kuna mmoja ambaye alimuumiza mwenza wake wakati wanaachana, akautesa moyo wake na kushindwa kumuonea huruma wakati akiteseka. Sasa inapotokea mmerudiana, wengi hubaki na vinyongo ndani ya mioyo yao, na kwa sababu wewe ndiye pengine uliyemuhimiza na yeye akatafutia sababu ya kulipa kisasi, ila na wewe uhisi maumivu kama alivyohisi yeye wakati mnaachana kwenye maisha yenu pengine ya mahusiano ya kimapenzi. Hakuna cha kuwayumbisha, au sio? By the way, hiyo ni baadhi ya tag ambazo nimeona ni busara pia kuweza kuziunganisha kwa pamoja na kuja kuziwasilisha kupitia hapa kwenye YouTube, faida na hasara ambazo zipo kwenye mahusiano kama ikitokea Diamond pamoja na Wema Sepetu wanarudiana. Of course ni mtizamo pia wa wazi kabisa wa mapenzi kati ya wawili hawa, kwa ambao wanaendelea kutizama right now kupitia hapa kwenye YouTube channel. So maoni yako ni yapi na nini ambacho unaweza ukazungumza katika eneo hili kutokana na mjumuiko wa sehemu ya faida pamoja na hasara ambazo nimezizungumza hapa kupitia kwenye YouTube channel? Unaweza ukasema na mimi kwenye comment section hapo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki wanangu, sio?